Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni hotuba ya mkuu wa shule kwa mgeni rasmi Dr. Ramadhan Dau pamoja na mgeni rasmi Mwambata Mhandisi Pendo Omari. Ndugu mgeni rasmi, Ubungo Islamic High School na Teachers College ni kituo cha Kiislamu miongoni mwa vituo vinavyoendeshwa chini ya umiliki wa IPC. Lengo kuu la Islamic Propagation Center ni kuelimisha Waislamu wa Tanzania waweze kuwa wataalamu katika nyanja zote za maisha na pia waweze kumtambua Mola wao. Ili kufikia lengo hili, IPC imeanzisha vituo mbalimbali vya kielimu pamoja na kuviendesha vituo vifuatavyo vikiwa chini ya taasisi hii. Vitengo hivyo ni kama vifuatavyo: Ubungo Islamic Teachers College kilichokuwepo hapa Dar es Salaam, Ubungo Islamic High School kilichokuwepo hapa Dar es Salaam katika majengo haya, Kilinjiko Islamic Teachers College kilichokuwepo Same Kilimanjaro, Kilinjiko Islamic Vocational Training Center kilichokuwepo Same Kilimanjaro, Kilinjiko Islamic High School kipo Same Kilimanjaro, Kilinjiko Islamic English Medium Free and Primary School kipo Same Kilimanjaro, Nyasaka Islamic High School Mwanza, Chakibu Islamic English Medium Free and Primary School kilichokuwepo Mwanza, Mkuzo Islamic High School Songea Ruvuma, Mkuzo Islamic English Medium Free and Primary School kilichokuwepo Songea, Abasha Islamic High School Pemba, Hijra Islamic English Medium Free and Primary School Dodoma, Juwalo Islamic English Medium Free and Primary School Lushoto Tanga. Gazeti la An-Nur ambapo makao makuu yake yako Dar es Salaam, elimu ya dini ya Kiislamu kwa posta Dar es Salaam, uchapaji wa vitabu vya kiada na ziada vya masomo ya maarifa ya Uislamu na vyuo vya ualimu sekondari na shule za msingi na madrasa ambapo makao makuu yake yako hapa Dar es Salaam. Pia vile vile tunatarajia kuanzisha shule ya msingi eneo la Tabata Kisukuru mwakani insha Allah. Historia fupi ya Ubungo Islamic High School and Teachers College. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kilianza mwaka 1992 na kusajiliwa rasmi mwaka 1993 kama shule ya sekondari. Kituo kilipata wahitimu wa kwanza wa kidato cha nne mwaka 1995. Baadhi yao pamoja na vijana wengine toka shule zingine walijiunga kidato cha tano. Mwaka 1998 vijana hao walimaliza kidato cha sita wakiwa wahitimu wa kwanza katika kiwango hicho hapa shuleni. Baadhi yao pamoja na wengine toka shule nyingine waliendelea na masomo katika chuo cha Ubungo Islamic Teachers College kwa masomo ya stashahada ya ualimu. Usajili. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa usajili, Ubungo Islamic High School ina kidato cha kwanza hadi kidato cha sita ikiwa na jumla ya wanafunzi 263, kati yao 121 ni wavulana na 142 ni wasichana. Jumla ya wanafunzi waliohitimu leo hii ni wanafunzi 40, kati yao 19 ni wavulana na 21 ni wasichana. Tangu mwaka 1995 hadi leo hii idadi ya wanafunzi 2260 wamehitimu kidato cha nne na 2208 wamehitimu kidato cha sita kupitia shule hii. Nguvu yetu. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kinao walimu na wahudumu mahiri na wa kutosha kabisa, jumla yao wakiwa ni 58. Walimu wenye shahada ya kwanza ni 20, walimu wenye stashahada ni 11, wafanyakazi wasio walimu ni 28. Kwa pamoja tunasukuma gurudumu hili muhimu la elimu na malezi katika Uislamu. Ndugu mgeni rasmi, kituo kina vifaa vya kukidhi haja za kitaaluma na malezi ya vijana wetu kama vile vyumba vya madarasa vya kutosha, ofisi za kutosha, mabweni, samani, maabara za kisasa, kompyuta, projekta, maktaba, jenereta, umeme wa gridi pamoja na umeme wa jenereta, maji ya kisima pamoja na maji ya zahanati, pamoja vile vile tunao zahanati katika kituo chetu. Vyote hivi vikiwa ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia. Ndugu mgeni rasmi, tumejitahidi kutatua changamoto za na kuboresha zaidi mazingira ya kufundishia na kujifunzia yaweze kuwa rafiki kwa vijana wetu. Katika kuboresha hayo, tumesimamia vizuri mahitaji yao kama vile kupata walimu wazuri na mahiri katika masomo yao, walimu maalum wa kusomesha Qur'ani na kuhifadhisha Qur'ani. Vile vile tumeboresha vyakula. Wanafunzi hawa wamekula vyakula vizuri tangu kuingia kwao mpaka leo kuondoka, maji ya kutosha, matumizi ya tehama katika kufundishia na kujifunzia, pamoja na kuongeza vitabu. Vyote hivi vikiwa na lengo la kuboresha taaluma za vijana hawa. Kitaaluma, ndugu mgeni rasmi, kitaaluma nikirejea matokeo ya miaka mitatu iliyopita ni kama ifuatavyo. Kwa kidato cha nne mwaka 2021 tulikuwa na division 1 2 sawa sawa na 2%, division 3, division 2 14 sawa sawa na 16%, 3 39 sawa sawa na 45%, division 4 31 sawa sawa na 36%. Jumla wanafunzi hao walikuwa ni 83. Mwaka 2022 division 1 zilikuwa ni 4 sawa sawa na 6%. Division 2 zilikuwa 21 sawa sawa na 34%. Division 3 zilikuwa 16 sawa sawa na 26%. Division 4 ilikuwa ni 20 sawa sawa na 32%. Hapakuwa na division 0. Mwaka 2023 kulikuwa na division 1 4 sawa sawa na 8%, division 2 25 sawa sawa na 45%, division 3 17 sawa sawa na 30%, na division 4 zilishuka zilikuwa 10 sawa sawa na 17% na hatukuwa na division 0. Kwa maana nyingine tunaweza tukaona division 4 zimepungua kutoka 2021 tulikuwa na division 4 36%, 2022 division 4 zilikuwa 32% na 2023 zikahama zikawa ni 17% pekee. Tukihama tukienda kidato cha sita, mwaka 2021 tulikuwa tuna division 1 22 sawa sawa na 22%. Division 2 zilikuwa 31 sawa sawa na 31%. Division 3 zilikuwa 46 sawa sawa na 46% na division 4 zilikuwa 2 sawa sawa na 2%. Jumla yao walikuwa 101. Mwaka 2022 tulikuwa na division 1 9 sawa sawa na 14%, division 3 38 sawa sawa na 59%, division 3 17 sawa sawa na 27%. Hapakuwa na division 4 wala division 0. Mwaka jana, mwaka 2023, kwa upande wa kidato cha sita tulikuwa tuna division 1 11 sawa sawa na 30%, division 2 22 sawa sawa na 59%, na division 4 zilikuwa ni division 3 zilikuwa ni 4 sawa sawa na 11%. Hapakuwa na division 0 wala division 4. Jumla yao walikuwa 37. Ukirejea katika matokeo haya utaona mwaka 2021 tulikuwa tuna division 4 2 sawa na 2%. Miaka iliyofuatia hatukuwa na division 4. Lakini mwaka division 3 zimepungua kutoka 46% ya mwaka 2021 hadi 11% ya mwaka 2023. Shabaha yetu kwa form 4 hawa ambao wanaomaliza, insha Allah tunategemea division 1 wawe ziwe ni 60% na division 2 ziwe ni 40%. Hatutegemei kupata division 3 wala division 4 wala division 0. Mikakati ya kuboresha taaluma. Ndugu mgeni rasmi, kwa kushirikiana na wazazi wa wanafunzi hawa wanaohitimu leo hii, mikakati ya kuboresha taaluma yao ilifanyika barabara. Moja, tumehakikisha kuwa muhtasari ya masomo yao kwa michepuo yao yote imekamilika mwezi Januari ili kutoa muda wa kutosha wa kufanya marudio. Mbili, coaching za namna ya kujiandaa ya kujibu maswali zilifanyika kwa wingi sana, zikijumuisha coaching za ndani pamoja na coaching za taasisi zijulikanazo kama 4C. Mitihani mingi ya ndani na nje imefanyika. Mfano, mpaka wanafunzi hawa wanaingia katika mtihani wao wa taifa wamefanya mitihani ya 4C mizunguko mitano, moku ya zone, moku ya taasisi, pamoja na mitihani mingi iliyofanyika usiku na mchana. Nne, usimamizi madhubuti wa kujisomea katika vipindi vya madarasani pamoja na pepo zao za usiku. Tulihakikisha kila muda wao wa kujisomea kuna walimu wanaoweza kuwasimamia kupitia programu iitwayo 4C. Lakini mijadala ya masomo katika vikundi vidogo vidogo, yani group discussion, kwa mujibu wa programu ya 4C. Vile vile hatukuwa nyuma kuiunga mkono serikali kupitia elimu ya ujasiriamali. Wanafunzi hao mpaka wanahitimu wanaweza kutengeneza sabuni za maji ambazo wanaweza kutumia katika kuoshea, kuogea na kufulia, lakini vile vile wanaweza kutengeneza batiki, wanaweza kutengeneza kiwi na vinginevyo vingi ambavyo wamevizungumza wenyewe na vile vile vipo katika maonyesho yetu. Changamoto tuliyokuwa nayo, ndugu mgeni rasmi, ziko changamoto kadhaa ambazo zinaweza kutukabili hapa shuleni. Moja ikiwa ni kukinzana kwa nadharia ya kimalezi kati ya shule na jamii ya wazazi au walezi. Mbili, gharama kubwa ya uendeshaji kwa kituo zikiwemo kupanda kwa bidhaa, hali ya kuwa ada ni ile ile tangu miaka 5 iliyopita. Tatu, wazazi kutolipa ada kwa wakati kulikopelekea kuwarudisha wanafunzi hawa nyumbani, hali inayopelekea kuwarudisha nyuma kitaaluma. Nne, gharama kubwa za ukarabati wa shule kutokana na ufinyu wa bajeti yetu inayotokana na makusanyo ya ada pekee. Tunatoa wito kwa wazazi au walezi, viongozi wa serikali, manispaa na taasisi mbalimbali watusaidie namna ya kupambana na baadhi ya changamoto hizo tulizotaja hapo nyuma. Pongezi ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa kidato cha sita wakiwa jumla ya wanafunzi 40, wavulana 19 na wasichana 21 walioanza masomo mwaka 2022 na leo mwaka 2024 wanahitimu. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kutoa ushauri kwa wahitimu wangu wa kidato cha sita kama ifuatavyo. Moja, waitumie vyema elimu walioipata ya kitaaluma na malezi katika kukabiliana na changamoto za malezi waendapo, kwani dunia imechafuka sana. Mbili, wakawe mfano wa kuigwa katika jamii, kwani elimu ni nuru ya Allah inayoangazia wanadamu. Tatu, wakawe msaada kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika kazi kubwa ya kujenga taifa letu katika misingi ya uadilifu na haki. Nne, wasitosheke na elimu walioipata, bali elimu walioipata iwe ni chachu ya kutafuta elimu ya ziada. Nne, watekeleze malengo ya kozi yao ili jamii iweze kunufaika, kwao, ili mchango mkubwa wa kuinusuru jamii uweze kupatikana kupitia nguvu na jitihada zilizofanyika hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, nawatakia wahitimu wote maisha mema. Allah awajalie waweze kufikia malengo yao waliokusudia na hatimaye waweze kupata mwisho mwema hapa duniani insha Allah. Kwa vyovyote vile, kuishi kwao katika mazingira ya Ubungo Islamic Center wamepambana na changamoto nyingi na Allah ni shahidi. Hivyo basi, ndio maana ukawepo umuhimu wa kusherehekea kuadhimisha kukamilisha kwao kipindi chao cha miaka 2. Kwa niaba ya wanajumuiya ndani ya Ubungo Islamic High School, napenda kuwapa hongera sana. Pamoja na nia njema za wanadamu katika kuishi, kutokea mkapishana kilugha au kivitendo, jambo hili hupelekea kuhusiana vibaya. Kwa vyovyote vile, iko haja ya kuombana radhi. Sisi tuko radhi nanyi na nyie tunaomba muwe radhi nasi. Wito kwa wazazi au walezi. Ndugu mgeni rasmi, tunawakabidhi vijana wetu wakiwa salama salmini. Kaeni nao, mzungumze nao kikubwa, na mwape majukumu ya kufanya na kuripoti kwenu kila siku katika kipindi hicho cha kusubiri matokeo yao. Tunawasisitiza wazazi kutuletea watoto wengine baada ya hawa wakiwa ni wenu au wa ndugu zenu, jamaa na marafiki zenu Ubungo Islamic High School, ili tuweze kuwalea na kuandaa kuwa viongozi waadilifu wenye kumjua na kumtambua Mola wao. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wana Ubungo Islamic High School tunafarijika na kuhudhuria kwako mgeni rasmi na mgeni rasmi Mwambata, pamoja na kuchelewa kukupa mwaliko huu, bado umejihimu kuweza kuhudhuria na kushirikiana nasi kuaga vijana wetu na pamoja na changamoto zote tulizokutana nazo njiani. Kadhalika wageni wengine waliofika hapa toka sehemu mbalimbali wakiahirisha shughuli zao mbalimbali za msingi. Yote haya ni kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii adhimu. Wahenga wanasema shughuli ni watu na bila watu hakuna shughuli. Nawatakia kila la heri, na baada ya heri Allah awalipeni pepo ya daraja la juu insha Allah.